Bwana CEO wa Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize aka Jeshi aka Konde Boy, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ya aliyekuwa CEO wa Simba Sports Club, hapa si mwingine namzungumzia Barbara Gonzalez. Ehe, sasa utakuwa unafahamu vizuri kama wewe ni mshabiki wa mpira hasa hasa kwa klabu ya Simba. Jana pia imeweza kupigwa mtanange watani wa jadi ambapo unahusisha Simba na Yanga, na of course klabu ya Simba ilichezea kichapo cha goli 2-1. Ehe, so ni mara pili pia, mzunguko wa kwanza Simba alichezea 5-1, lakini pia ana promote wimbo wake sasa hivi ambao unaitwa Na Nusu. Ni wimbo ambao kimsingi amezungumzia kuhusiana na wanawake kuwa empower ama kuwapa ile thamani ambayo wanatakiwa kupewa. Sasa leo pia ameshare picha ya aliyekuwa CEO wa Simba Sports Club ambaye si mwingine ni Barbara Gonzalez. Ina zaidi ya like 29,278 na kuna comment 1178 na bado zinaendelea kushuka na kutiririka. Sasa ameweza kuposti hiyo picha na kuambatanisha maneno yafuatayo. Ameandika, tatizo lilianzia hapa, nazikumbuka nyakati za Simba ya CEO Barbara. Ndugu zangu watani, mnayo nafasi ya kujiuliza, ni swala la kuheshimu mwanamke tu na kumpa heshima. Siamini kama Barbara hana mapenzi na Simba tena, kwa sababu nakumbuka jinsi alivyokuwa akiipigania timu yenu. Mtagi Mo Dewji mara nyingi uwezavyo. Kama unaipenda timu yako na unaamini tatizo ni usajili tu, ila Simba sio mbovu, unaelewa. So ameamua kushare ama kumpa maua yake Barbara Gonzalez. Sasa kuna watu ambao wameweza pia kucomment kwenye peji yake. Wa kwanza kabisa kucomment ni mtu ambaye amekuwa target na amepostiwa, ambaye ni Barbara Gonzalez. Ameshusha comment yake pale, ameandika asante kaka, akaweka emoji za kushukuru, si ndio? Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Miki Jeyala Official, yeye ameweza kuandika Barbara Gonzalez. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Coxi Dawa Yao ameandika umeanza lini kuwa mchambuzi bro, mbona tumeanza kufika mbali, unaelewa. Mshikaji mwingine ambaye amedrop comment yake ni Nazareti Upete, huyu ameandika unataka kuwa mchambuzi bro, akaweka emoji za kucheka alafu akaandika utaweza kuvumilia matusi, unaelewa eh? Ehe, lakini pia kuna jamaa anaitwa Chaz Grease, yeye akaandika sasa hapo kahusika vipi Barbara, unaelewa eh? Kuna mwingine pia akaandika hiki kipindi hadi Hamo kuwashauri Simba na wanamsikiliza, unaelewa. So ni watu pia wanatoa maoni yao tofauti tofauti, unaelewa eh? Kwa namna moja ama nyingine kwamba sasa hivi hadi Harmonize anaweza akaishauri Simba na ikafuata vile ambavyo, unaelewa. Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Bob Mastori, yeye ameandika swala la Simba tuachie sisi wenyewe wana Simba, unaelewa. Mwingine akaandika ila wewe tuache bana, Simba tuna matatizo, akaweka emoji za kulia na vitu kaa hivyo. Kuna wengine akaandika tumekumiss Madam Barbara, huyo anaitwa Kawanda, na wengine wengi wameweza kudrop comment zao. Hizo ni baadhi tu ya comment za Wanyamwezi ambao kwa namna moja ama nyingine wameshare kuhusiana na mtazamo wao kwa Barbara Gonzalez, wakitaka arudi kwenye timu, maybe atainusuru kama ambavyo kila kitu kilikuwa kinaenda sawa enzi za utawala wake. Watu wamejaribu kulinganisha na sasa hivi. Sasa Harmonize kuna vitu viwili. Cha kwanza na ngoma yake inaitwa Na Nusu, so anaitumia kudedicate kwa wanawake wote ambao ni wapambanaji. Amemtaja Rais Samia Suluhu Hassan, amewataja baadhi ya viongozi ambao wamewahi kupita kwenye nyadhifa tofauti tofauti, Anna Makinda na wengineo wengi, kuonesha tu kwamba anawapa appreciation. Sasa inawezekana ni katika kupromote kazi yake, lakini wewe kama shabiki wa Simba hata wa Yanga pia unaweza uka drop comment yako ukatuambia tu bana, wewe unaonaje Barbara akirudi pale kila kitu kitakwenda sawa, au Harmonize anataka kuingia kwenye game ya uchambuzi ama yupo katika harakati za kupromote ngoma yake? Inakuwaje kwaje? Drop hapo, sisi tutapita nayo. Hiyo ni Mawengi TV, ni kukumbusha tu ya kwamba unatakiwa kusubscribe, like na kucomment na kushare pia kwa wengine, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Victor Brown, till next time.